Dhana ya ubakhili, lakini nadokeza sasa aina mbili kubwa za ubakhili. Ubakhili katika mali, katika vitu vyenye thamani, fedha, nguo uliokuwa nayo, chombo chochote chenye thamani, kitu mtu anachoweza kutoa chenye kuthaminika, chenye kuonekana, chenye kuhisika. Huu ndio ubakhili tunaofahamu. Lakini kuna ubakhili wa kimaana ambao umetajwa ndani ya Qur'ani. Kuna neno al-bukhlu na neno ashuhu. Tofauti baina ya al-bukhlu wa shuhu, ashuhu ni kule kufanya ubakhili hata kwa nafsi yako. Ulikuwa unaweza kula vizuri lakini unajinyima. Maanake kuna mtu mwingine kwa mwingine hawezi kumpa, lakini kwake yeye masha Allah. Ni bakhili tu kwa mwingine, lakini kwa nafsi yake masha Allah. Sasa ashuhu ni ule ubakhili, shahihun ni yule mtu ambaye hata kwa nafsi yake ni bakhili. Ana uwezo wa kuvaa vizuri havai, ana uwezo wa kula vizuri hali vizuri, ana uwezo wa kuwa na nyumba nzuri hawi na nyumba nzuri, kwa sababu tu anazuia, hataki kutoa kwa sababu vitakwisha. Na ubakhili tunaofahamu, ubakhili uchoyo, ni kule kujinyima kumpa mwingine. Tukiambiwa tuombe dua kuwaombea watu, ni wepesi sisi kuwaombea kwa sababu anayetoa nani? Mungu. Kwa hivyo tunawaombea watu wote, Mungu awape pepo, awape nini, awape janna, awape khairi, awape afya, awape. Lakini kutoa pesa ili apate afya hauko tayari. Na lau ungepewa pepo wewe mwenyewe pia ungewanyima hao unaowaombea. Lakini kwa kuwa anayetoa si wewe, ni Mungu, unaomba Mungu awape. Lau ungekabidhiwa pepo wewe, ungechagua kuingiza peponi. Sasa tukisoma Qur'ani katika aya ambayo tutaianza leo hii kidogo, tutamalizia katika darasa yetu ijayo, Mungu anatufunza maana hii ya pili ya ubakhili. Anasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha sulha wasulhu khair wa uhdhiratil anfusu shuhha. Hapa ndio mahalu shahid. Pakitokea mzozo baina ya mume na mke, mume au mke akatambua kwamba mumewe hamtaki, anamuepuka na vile vile hataki kumhudumia, i'radan, anamgeuka, anamwepuka mkewe, hamtaki, sawa sawa ni kitandani, sawa sawa ni katika mahusiano ya kawaida, sawa sawa ni katika kuzungumza. Kalisoma hilo, kalisoma kwa mumewe kwamba hamtaki. Mungu anasema basi hakuna uzito kwamba hawa wafanye suluhu, wapatanishwe. Lakini Mungu anasema wasulhu khair, na sulhu ni jambo la khairi. Wa uhdhiratil anfusu shuhha, kisha Mungu anasema hivi, tabia ya nafsi zimehudhurishiwa uchoyo. Naomba tutadabbur katika aya hii. Wa uhdhiratil anfusu ashuhha, na nafsi zimehudhurishiwa uchoyo, zimewekewa mbele uchoyo. Kuna uhusiano gani baina ya uchoyo na haya mahusiano ya mume na mke kuharibika? Wa in khafat, kama Qur'ani inavyosema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ubakhili wa maana hii ya pili ni moja katika vyanzo vya kuvunjika nyumba zetu.
Ubakhili upi? Unapomnyima mkeo tabasamu, umefanya ubakhili. Unapofanya mahusiano ya ndani ya nyumba, ile communication, mawasiliano ni kama vile bubu, non-verbal communication. Umenuna, hautaki kuzungumza, unataka mkeo au mumeo akuelewe tu kwa ishara. Yani aelewe kwamba umekasirika, aelewe kwamba unataka kitu fulani. Kwa hivyo umesusa, maanake umefanya ubakhili. Ubakhili wa kutamka maneno mazuri. Kwa sababu maneno mazuri nayo ni sadaka, maneno mazuri nayo ni ukarimu. Kwa hivyo unaweza ukawa bakhili wa tabasamu, bakhili wa kutamka maneno mazuri, bakhili wa kuonyesha ishara nzuri kwa mwenzako. Sasa Mungu anasema wa uhdhiratil anfusu shuha, nafsi zimewekewa mbele uchoyo, uchoyo wa kimaana. Kwa hivyo ukimchukia mtu unamnyima nini? Tabasamu, si ndio? Kwa sababu umemchukia unamnyima tabasamu, unakunja uso mbele yake ili aelewe kwamba umechukia. Huo ni ubakhili nao. Unamnyima salamu kwa sababu umechukia, ni ubakhili. Unamnyima kauli nzuri kwa sababu umechukia, ni ubakhili. Hivi ndivyo vinavyovunja ndoa, na ndilo lilotajwa katika aya hii tuliyoisoma, kwamba akifahamu mke ubakhili huo kwa mumewe, kwamba hataki kumpa uso, hataki kumpa tabasamu, hataki kumpa kauli nzuri, hataki kuzungumza na yeye, ni bakhili katika mambo hayo, ni bora pafanyiwe suluhu, kwa sababu tabia ya nafsi, uhdhiratil anfusu ashuha, nafsi zimewekewa mbele uchoyo, ubakhili.